Kwanza ni washukuru sana waandaaji wa mashindano haya, Jeshi la Polisi, lakini pia nishukuru pia Kamanda Kuzaga na timu yake kwa kuandaa mashindano haya ya Polisi Jamii Cup ambayo tumehitimisha leo. Mimi binafsi nimefurahi sana kuona kwamba vijana kweli mnajitoa kucheza mpira kwa bidii, na ukweli ni kwamba wakati mwingine tunaenda na bahati. Mashindano yanaleta umoja na mshikamano. La pili, nampongeza kamanda wa polisi wa mkoa Benjamin Kuzaga na msaidizi wake bwana sio hapa, lakini pia niwapongeze polisi wote ndani ya mkoa wa Mbeya kwa kuendelea kudumisha amani na upendo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hakika tuwapige makofi mengi sana polisi wetu. Lakini jambo lingine, kwa kuadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi, kwa kweli niwasisitize jamani, tuendelee kuungana na jeshi la polisi, wanafanya kazi kubwa sana. Kama unataka kuamini polisi ni wa muhimu, ukiibiwa hata TV pale unasema twende tukaripoti polisi. Mtu na mke wake wamegombana, twende tukaripoti polisi. Umepigwa na mke wako, twende tukaripoti polisi. Ujue polisi ni watu wa muhimu kwenye jamii yetu, tuwapigie makofi mengi sana. Mashindano haya yataendelea kuwepo tu. Saizi hapa tumemaliza bandika bandua na mengine yanaendelea kule Uyole. Mambo yanakwenda, michezo ni mingi, ila naamini ligi hii inapoisha na ligi zingine zitaanzishwa, si ndivyo jamani? Nawapongeza sana walioshinda leo, lakini wameshinda pia ni bahati ni ya kwao. Kwa hiyo mimi niombe kwamba leo mmeshinda nyie, kesho watashinda wengine.
Taarifa za viashiria vya uhalifu, wahalifu, ili tuweze kuzuia na kutokomeza vitendo hivyo ili jamii iweze kuishi kwa amani na utulivu.
Vijana, tumefurahi sana kwa michezo yenu. Michezo ndio kitu muhimu sana kujenga urafiki, kujenga mili yenu, na mzidi kuendelea na mzidi kuwafundisha na wengine vijana wenu wanayowafuata, ili mchezo uendelee, usio unarudi nyuma. Asanteni sana kwa mchezo mlioonyesha, shujaa wenu. Asante.